You are the God who was, who is.
Amen. Kwanza nimshukuru Mungu kwa neema yake na kwa kibali ambacho ameachilia hapa madhabahu ya
Revival Gospel Ministry. Kwenye chaneli yetu ya YouTube tumekuwa tukiachilia miendelezo ya mafundisho mbalimbali.
Na kwa majina yangu naitwa Pastor Samuel Yilakoze. Kwa hiyo karibu sana tujifunze somo linaloitwa mambo ya kuzingatia unapojaribiwa. Yako mambo ya kuzingatia unapokuwa katika majaribu. Karibu sana tujifunze. Kwanza jambo la kuzingatia kabla hatujaendelea na mafundisho yetu ni kwamba lazima kwanza tukubaliane au tuelewe kwamba kuna majaribu aina nyingi sana, lakini mimi nataka nikujuze majaribu aina mbili. Kuna majaribu aina mbili ambayo mimi nataka niseme na wewe. Moja, kuna jaribu la kujaribiwa na Mungu mwenyewe, lakini kuna jaribu lingine ambalo ni kujaribiwa na ibilisi mwovu. Zaburi ya 11 na ule mstari wa 5, neno la Mungu linasema, Bwana humjaribu mwenye haki, bali nafsi yake humchukia asiye haki na mwenye kupenda udhalimu. Yes, hapo tumeona kwamba Bwana humjaribu mwenye haki. Kwa hiyo wenye haki watakatifu wanajaribiwa na Mungu. Mwanzo sura ya 22 na ule mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema kwamba ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, E Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa. Hapo tumeweza kuona kwamba Mungu anamjaribu mwenye haki. Mungu anamjaribu mwenye haki. Mungu anamjaribu mwenye haki akiwa anamfundisha, anamwelekeza, anamuonyesha. Lakini pia Mungu anamjaribu mtu anapokuwa anahitaji kumpandisha viwango kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine, kumbariki au kumuinua kihuduma na vitu vingine vingi na kadhalika zaidi. Lakini pia unapokuwa unajaribiwa, linaweza likaruhusiwa jambo kutoka kwa shetani, Ibilisi akaruhusiwa kuja kukujaribu wewe, akaruhusiwa na Mungu mwenyewe, akaja akakugusa eneo la afya, akagusa eneo la biashara, akagusa uchumi, akagusa watoto, akagusa kila eneo. Lengo la Mungu kukujaribu mahali hapo, anakuwa anahitaji akuthibitishe, hata adui mwenyewe ajue, awe na taarifa kwamba wewe ni wa Mungu, ni wa Mungu. Ayubu sura ya kwanza na kuanzia mstari wa 6 kuendelea, utaona mazungumzo ambayo Mungu alikuwa anazungumza na shetani. Akamwambia, unaona mtumishi wangu Ayubu huko duniani jinsi alivyo, si kama wengine, yuko vizuri. Tumeona kwamba jinsi gani ambavyo Mungu anamjaribu mtumishi wake. Utaendelea kujifunza kwenye hizo habari, lakini mimi nataka nikwambie mambo ambayo unapaswa kuzingatia unapopitia kwenye majaribu. Nafikiri mtumishi wa Bwana tuko pamoja, maana nimekuambia kwamba kuna aina mbili za majaribu ambazo mimi nataka nizizungumzie leo. Nikasema kwamba kuna majaribu ambayo Mungu mwenyewe anamjaribu mtumishi wake, lakini kuna majaribu ambayo shetani naye pia anamjaribu. Ukisoma kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yakobo sura ya kwanza mstari wa 13, neno la Mungu linasema, mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Huku akivutwa na kudanganywa. Yes, pigia mstari hapo. Huku akivutwa na kudanganywa. Yes. Sasa kwenye kipengele hiki cha kujaribiwa wewe na shetani, hapa Mungu hahusiki kabisa. Mungu hahusiki kukujaribu, ila ni shetani anahusika hapo. Kwa hiyo Mungu anakuwa yuko pembeni yako akikuangalia utafanya nini. Kwa sababu shetani naye, kitu ambacho pengine mtumishi wa Mungu haelewi ni kwamba shetani naye anahubiri. Yes, shetani anahubiri. Naam, hii ilikuwa ni sehemu ya kwanza kabisa ya mafundisho yetu. Fuatilia sehemu ya pili nayo ambayo itatumwa
kwenye chaneli yetu ya Samuel Yilakoze, ambapo Mungu ameweka kibali niweze kufundisha mafundisho haya.
Asante sana, nifuatilie tena kwa awamu nyingine ya pili kwenye kipengele namba 2 ambacho kinafuata. Naitwa Samuel Yilakoze au Pastor Samuel Yilakoze. Karibu sana uweze kuwafuatana nasi 076 71 70 71. Wasiliana nami hewani tuweze kubadilishana mawazo na vitu vingine vingi ambavyo unaweza ukanishauri, ukanielekeza. Niko tayari kufundishwa, niko tayari kuelekezwa, na Mungu akubariki. Amen.